Mama anakuambia kwamba hii gari ni jeneza, hii gari ni kaburi. Maneno yale ni makali kweli kweli. Mama aliamua kuzungumza na kuweka wazi kwamba kijana wangu ana mpango wa kunitoa kafara huyu kijana kwenye hii zawadi ya gari.
Sababu na imani hiyo zawadi haina madhara. Madhara bwana, huwezi hakuna sehemu utafanikiwa kwanza ndio utoe kafara. Pale pale unapoanza nani, unapoanza process pale pale kafara itahitajika na utafanikiwa muda ule ule. Lakini sasa unakuta mimi na mafanikio leo ndani ya miaka 3 na sijapata kitu chochote kibaya. Yaani na miaka 3 ndani ya mafanikio na enjoy na kula bata na survive, wazazi wangu wako hai, ndugu zangu wako hai, wako vizuri. Lakini naishi vizuri, umeona? Kwa hiyo maana yake kabisa hapo hamna kafara.
Nataka tufahamu kitu kimoja, utajiri wako umetokana na nini? Kwa sababu wengi bado wanajiuliza, hawaoni vyanzo vya utajiri wako. Tajiri Chui, chanzo cha utajiri wako ni kipi?
Mafanikio mwanangu, watu wote wanapambana, wana haso. Kipindi una haso watu hawakuoni, hawakujua, hawakutambui. Na unakuja kutambulika pale utajiri wako umeanza kusambaa. Ushaelewa, watu washaanza kukujua. Kwa hiyo wale wanaokujua leo na wale kujua jana na watakao kujua kesho, basi watakuona wewe bwana utajiri wako umeibuka juzi juzi, yani hizo siku ambazo wameanza kukujua wao. Kumbe kuna wale ambao tena wengine watakuwa, yani waliokujua tokea zamani, labda miaka nyuma, wale watakao naamini huyu jamaa kaanza kujitafuta zamani.
Rayvanny aliandika hivi akasema kwamba nimeona kuna post nyingi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mama moja ambaye anasemekana ni mama yangu. Hizo taarifa za uongo na huyo mama sio mama yangu na simjui wala hana uhusiano wowote na mimi.
Hizo taarifa sasa hapo yeye makosa yake ni kwamba kusema taarifa za uongo. Hilo ndio kosa la kwanza. Rayvanny hakupaswa kusema taarifa za uongo kwa sababu hakuzijua na huyo mama hajua naye. Kwa hiyo yeye angesema tu yeye hahusiani naye basi. Lakini anaposema kwamba eti sio taarifa si za uongo, si na nini, maana hapo inaonyesha kwamba kama kupanic au kama kitu kimetengenezwa hivi. Kumbe ni kitu ambacho ni kitu serious, umeelewa? Kwa hiyo hapo kosa lake ni kusema taarifa za uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, ibona leo kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Tumekuja kupiga story bwana na Tajiri Chui kama mnavyomuona mbele yako mtazamaji. Nadhani ulikuwa na hamu kweli kweli ya kumsikia ndani ya PTV Tanzania akizungumza ama akielezea issue ambayo nadhani wengi mliona siku ya juzi, yule mama ambaye ni mamake Tajiri Chui ambaye alipelekewa zawadi ya gari nadhani ni siku ya mwaka mpya. Mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Bi mkubwa alikataa kabisa zawadi ambayo alipewa na kijana wake. Mama anakuambia kwamba hii gari ni jeneza, hii gari ni kaburi, hii siwezi kuipokea kwa sababu kijana huko alikoingia sio sehemu sahihi kabisa, ni huko Freemason ambako wengi nadhani mlisikia mambo yanavyokuwa yanazidi kuzungumziwa kuhusu Tajiri Chui kwamba amejiunga huko lakini pia nadhani huwa mnaona ndinga, yani magari ya Tajiri Chui yote yameandikwa Chui. Sasa mwamba huyu hapa nakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Oi Chui, kama kawa nakuona mwezi kabisa.
Baba, inakuwaje? Fresh eh? Bwana nipo ndugu yangu. Unyamwezi ndio hivyo, lakini bado tuna huzuni huzuni.
Huzuni wa nini Tajiri Chui?
Si unajua ya mambo mwanangu, ya mambo mzazi, unajua sio mzazi tu, familia, maanake akiongea mtu mzima basi hata watoto pia wanafuata. Kwa hiyo familia kidogo sasa hivi haijakaa wima mpaka ipate ufafanuzi mzuri kidogo na basi watapata uelewa. Kwa hiyo bado sijapata time ya kwenda kuongea nao, bado hata sijaagiza mtu yoyote, si wa kwenda kumbembeleza mama, si kuongea naye kumjenga, bado sijapata.
Okay. Ile zawadi ya gari uliagiza watu ama ulienda mwenyewe?
Kweli nilikuwa nimesafiri, nilienda Lagos kidogo, nenda Nigeria kabla ya mwaka mpya. Nikamwagiza bodyguard wangu. Na nilienda, tulikuwa wawili na kijana wangu hapa. Ikabidi nimwagize bodyguard wangu ipeleka. Alitoka nayo Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kapeleka ile alipopeleka, basi ndio hivyo. Na tulikuwa tumeandaa kama, niliandaa kama party. Nilikuwa nimenunua kama ng'ombe watatu hivi. Nilikuwa na mbuzi kama watano. Kwa hiyo ilikuwa kama ni bonge la party pale. Itakiwa kwamba mama angechukua zawadi pale, watu washerehekee. Na kile kipindi anajua pale kulikuwa na watu tayari wako wamejaa pembeni pale wasubiria kula. Kwa hiyo baada ya kutokea hicho basi nikamwambia waache watu wale wasambae waondoke pale kwa sababu Tayari mambo yashaharibika pale.
Okay.
Yes.
Mama yako alikuwa anafahamu ama alikuwa anajua kwamba mwanangu Chui mwaka mpya ananiletea zawadi ama ulitaka kumfanyia surprise?
Oh, hiyo ilikuwa surprise. Sikumpanga wala sikumjenga kwamba nitaleta zawadi. Lakini nilimwambia kwamba kuna maandalizi ya sherehe. Kuna sherehe tunataka tuifanye pale kama kujipongeza, yaani kujipongeza ndani ya mwaka mpya. Ndio nilimwambia hivyo, akakubali sawa tuandae hiyo party, na tukaanza kuandaa hiyo party mpaka tumechukua vitu, tumeleta vitoweo, tumechukua kila kitu, mchele umewekwa, wapishi wameandaliwa. Sio sherehe bro. Kwa hiyo mama alikuwa na taarifa kama hiyo. Ila taarifa ya zawadi nilifanya kama surprise. Yeah.
Nataka tufahamu kitu kimoja, utajiri wako umetokana na nini? Kwa sababu wengi bado wanajiuliza, hawaoni vyanzo vya utajiri wako. Tajiri Chui, chanzo cha utajiri wako ni kipi?
Mafanikio mwanangu, watu wote wanapambana, wana hustle. Kipindi una hustle watu hawakuoni, hawakujua, hawakutambui. Na unakuja kutambulika pale utajiri wako umeanza kusambaa. Ushaelewa, watu washaanza kukujua. Kwa hiyo wale wanaokujua leo na wale kujua jana na watakao kujua kesho, basi watakuona wewe bwana utajiri wako umeibuka juzi juzi, yani hizo siku ambazo wameanza kukujua wao. Kumbe kuna wale ambao tena wengine watakuwa, yani waliokujua tokea zamani, labda miaka nyuma, wale watakao naamini huyu jamaa kaanza kujitafuta zamani kitambo. Iko hivyo.
Mama anakwambia kwamba hii gari ni jeneza, hii gari ni kaburi. Maneno yale ni makali kweli kweli. Mama aliamua kuzungumza na kuweka wazi kwamba kijana wangu ana mpango wa kunitoa kafara huyu kijana kwenye hii zawadi ya gari.
Hapana, malengo hayakuwa labda kutolewa kafara. Unajua kafara huwa haitolewi eti labda mpaka mtu asogee au uwe karibu naye. Hapana, iko hivyo. Kafara hata ukiwa Marekani, mimi niko Afrika, kafara inaweza kukukuta kule kule. Kwa hiyo hivi vitu bwana, sometimes wazazi nao wanatakiwa wavielewe. Kafara, yaani ukimwona mtu amefanikiwa alafu ukiangalia kwenye ukoo wenu watoto nani, wazazi wako hai, mimi mko hai, basi endeleeni kula matunda. Msianze mambo mengi mengi wakati mnaona mko hai. Manake hiyo kitu haijawapata nyie, mtoto kapambana kajipata. Huwezi ukajua labda aidha alichinja ng'ombe au mbuzi. Kuna vitu vingi vya kutoa ili uweze kufanikiwa. Hata kwenye vitabu imeandikwa watu walichinjaga mambuzi, walichinja manini, walichinja kondoo wakafanikiwa. Damu ni damu bro. Yeah.
Labda kaka zako pamoja na dada zako, kuna wajomba, shangazi, baba wadogo, wakubwa, wamezungumza neno gani baada ya mambo kama haya kuibuka ghafla?
Toka nimerudi safari sijamshirikisha mtu yoyote hapo. Toka nimetoka safari sijamshirikisha mtu yoyote na sijampigia mama, sijampigia nani. Nimerudi hapa nimekutana mambo ya interview kwa ongea na waandishi wa habari kwanza ili kulifanya ile jambo kidogo lipungue kasi kidogo, sababu ile kasi waliongea mama ilikuwa serious sana na watu wameichukulia vibaya wengi. Wamehisi kuna nini, umeona? Nimepigiwa mpaka na watu wazima kabisa wakubwa, niseme ambao wako serikalini wamenipigia kuuliza kuhusu hili swala. Unajua sisi bwana tushakuwa brand mtandaoni huko, tunafuatiliwa na watu wengi sana. Serikali pia inatuona bwana, kijana wetu anafanya nini, kijana wetu kapata na nini. Kwa kuna baadhi ya watu wakubwa tu wa serikali wamenipigia. Kwa hiyo toka nimefika hapa siongea na mtu yeyote wa familia. Kwa hiyo na nitapanga muda, nitaenda mpaka pale, nitaongea na mama na nitaangalia mtu ambaye ataweza kuongea naye mpaka tuhakikishe mama kalipokea nini, kalipokea gari. Yeah, hiyo zawadi japo nimeshaigawa, nimempatia bodyguard wangu, lakini nitajitahidi nitachukua nyingine, ila tatafuta mtu ambaye anajua kuongea mpaka tuhakikishe zawadi ameipokea. Sababu na imani hiyo zawadi haina madhara. Madhara bwana, huwezi hakuna sehemu utafanikiwa kwanza ndio utoe kafara. Pale pale unapoanza nani, unapoanza process pale pale kafara itahitajika na utafanikiwa muda ule ule. Lakini sasa unakuta mimi na mafanikio leo ndani ya miaka 3 na sijapata kitu chochote kibaya. Yaani na miaka 3 ndani ya mafanikio na enjoy na kula bata na survive, wazazi wangu wako hai, ndugu zangu wako hai, wako vizuri. Lakini naishi vizuri, umeona? Kwa hiyo maana yake kabisa hapo hamna kafara. Na uwezo kupata mafanikio hivyo eti baada ya muda mrefu namna hiyo ndio ufanyaje? Ndio anze kutoa kafara, hapana. Kwa hiyo imani kama hiyo mama, wazazi pia watu wazima waachane na hizo imani za namna hiyo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo gari baada ya mama kukataa, umechukua uamuzi wa kumpa bodyguard wako, yani mlinzi wako.
Yeah, nimeamua kumpa wewe kwa sababu gani? Sababu yule ndo amehangaika nayo gari kutoka nayo hapa Dar es Salaam mpaka Mwanza. Ndio maana nikasema sasa sina mtu mwingine wa kumpa tena. Bora huyo alihangaika nayo usiku na mchana, kaisha nalo, kaenda nalo, karudi nalo. Basi nimwachie kwa sababu ni mtu ambao pia ni manager pia. Anahusiana mimi nikiwa na issue bwana, Hapo kwenye media fulani nenda hivi, nenda nani kaweka mazingira sawa tuingie pale. Basi huwa namwagiza bwana, hiyo show hiyo hapo, hebu ongea nao kwanza hivi. Yeye ndo anafanya kila kitu, kwamba show maandalizi ya nini nini, so, lazima ahakikishe mazingira yako fresh.
Okay. Ulichukua simu ukamtafuta mama ukaongea naye japo ulikuwa Nigeria kama ulivyosema?
Oh, niliongea mbele ya waandishi habari siku ile, walinipigia simu mbele yake. Na toka amenipigia siku ile sijawahi tena kumpigia simu toka nilipoanza safari ya kuja Dar es Salaam. Toka nimefika, nimefanyaje, nimeanza interview. Nadhani hata yeye anaziona hizi interview. Sijampigia simu wala kumtumia message. Sijataka kwa sababu yeye ana machungu, alafu pia mimi mwenyewe nina machungu vile vile kutokana na vitu ambavyo alivyoviongea, na mimi pia vimeniumiza kwa sababu nimekuwa napokea simu nyingi, kila mtu anaongea jambo lake, huyu anaongea ile, anaongea ile. Kwa hiyo sometimes hata kula kwenyewe inakuwa si hata hamu ya kula inakuwa hamna. Yeah.
Baada ya yule mama kusambaa zile clip mtandaoni akizungumza kwamba amekataa kupokea gari ya kijana wake, wengi walipeleka moja kwa moja kwamba yule ni mama wa mwanamuziki Rayvanny, na mpaka Rayvanny akaja kutoa taarifa kwa umma. Nadhani uliona Rayvanny alichoandika.
Niliona hiyo clip, kuna watu walinipigia simu japo sikuwa mtandaoni, wakaniambia bwana, umeona Rayvanny kaposti hapo kuna kitu ameongelea. Unajua sasa sometime unajua sisi wasanii bwana huwaga tunapenda sana attention eh. Attention, nadhani nikaangalia kule nikachungulia nikaona kama mtu anatafuta tu attention yake, lakini sio kwamba hakujua kwamba anayeongelewa ni nani. Umeona bwana, alikuwa anajua kabisa anaongea ni Tajiri Chui, sababu mama yule kutoka anahojiwa anasema bwana mimi mtoto wangu Tajiri Chui hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Hata waandishi habari mtandaoni walimepost wakielezea kwamba ni Tajiri Chui, lakini sio mbaya alichokifanya, na sababu labda huenda kuna wengine labda aliwaona yeye hakuwa na uelewa zaidi, labda mimi sikuwaona. Kwa hiyo hata hilo pia nimemappreciate, ameweza kuwafafanulia kwamba sio chui, kuna chui na kuna Tajiri Chui. Kwa hiyo tuko machui wawili. Kwa hiyo watu wamepata kuelewa kwamba kumbe Tanzania tuna machui wawili, tupo na chui na Tajiri Chui. Kwa hiyo alifanya jambo zuri pia kuwafafanulia watu. Nadhani mpaka sasa hivi watu washaelewa kabisa kwamba akiongelewa chui Rayvanny na kuna chui Tajiri Chui. Basi watu sasa hivi washajua tofauti wa Tajiri Chui na tofauti wa chui. Yeah.
Rayvanny aliandika hivi akasema kwamba nimeona kuna post nyingi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mama moja ambaye anasemekana ni mama yangu. Hizo taarifa za uongo na huyo mama sio mama yangu na simjui wala hana uhusiano wowote na mimi.
Hizo taarifa sasa hapo yeye makosa yake ni kwamba kusema taarifa za uongo. Hilo ndio kosa la kwanza. Rayvanny hakupaswa kusema taarifa za uongo kwa sababu hakuzijua na huyo mama hajua naye. Kwa hiyo yeye angesema tu yeye hahusiani naye basi. Lakini anaposema kwamba eti sio taarifa si za uongo, si na nini, maana hapo inaonyesha kwamba kama kupanic au kama kitu kimetengenezwa hivi. Kumbe ni kitu ambacho ni kitu serious, umeelewa? Kwa hiyo hapo kosa lake ni kusema taarifa za uongo. Sio taarifa za uongo, taarifa ni za ukweli na aliyeongelewa ni Tajiri Chui mimi. Kwa hiyo kosa lake ni hapo tu. Yeye angesema tu bwana sihusiani mimi na huyo mama sijua naye basi, sio taarifa za uongo.
Kabla ya Rayvanny kujiita Chui, nani wa kwanza kujiita Chui?
Mimi wa kwanza. Sababu mimi nilianza muziki mwaka 2020. 2020 nimeanza kuimba, nilikuwa naitwa Leopard. Leopard nadhani ni kwa Kiingereza ambayo ni chui, si ndio? Kwa hiyo hata ukiangalia YouTube, ukiingia YouTube, ukifuatilia nyimbo zangu za kwanza, jina lake lile lile Leopard, ilikuwa inaitwa Leopard, sawa? Sasa Rayvanny kipindi hicho bado Rayvanny amekuja kujiita chui nadhani mwaka 2000 kama na 22 vile au 23 pa. Ya, na miaka kati ya miwili pale. Kwa hiyo sio muda mrefu Rayvanny kuanza kujiita neno la chui. Mimi toka 2019 tuseme ndio nyimbo yangu ya kwanza, jina langu lile lile Leopard. Hata ukiangalia baadhi ya interview ambazo nilizifanya mwanzoni mwanzoni pale utakuta jina langu Leopard. Kwa hiyo nilianza kujiita chui kitambo. Sema sio mbaya, unajua hata sawa majina, mimi sina AKA. Yeye kaeka AKA, yeye Rayvanny, mimi sina jina AKA. Mimi jina langu nilianza nao Chui Chui basi.
Nataka sasa uzungumze mbele ya Watanzania wote. Lini utakwenda kukaa pamoja na mama yako mzazi baada ya kukataa zawadi ya gari ili kuclear kabisa haya mambo na minong'ono mtandaoni kuzidi kuwa mingi sana?
Nadhani hiyo itakuwa party ambayo haijawahi kutokea hapa duniani. Hii ni party kwanza, mama akikubali hilo gari itakuwa party ambayo ni kubwa sana.
Utafanya party kabisa.
Nadhani hiyo haitaishia tu East Africa hii. Hii itaisikika mpaka Marekani. Yaani itaenda kama hii tu kitu nimeiona imeenda Afrika nzima, na mimi sikuwa serious kunini kutaka kuongea mengi kwenye ile swala. Lakini naona watu wameposti sana, wameniposti sana katika interview zangu nilizozifanya zile, mpaka Kongo, wapi, Burundi, Kenya wameziposti. Sasa hii party nayo naenda kuifanya kama mama atakubali hiyo gari kulipokea. Bonge la party ambalo utakutana nazo posti zake, hakuna mtu ambaye alishawahi kuifanya. Utakutana nazo Marekani, Canada, wapi kote. Si umeelewa? Kwa hiyo nadhani hapa natafuta mtu ambaye ataweza kuongea naye mzee, sababu lazima awe mzee pale, aweze kuwa kijana. Mimi bwana naamini sana kwa wazee, sababu wazee bwana ni watu ambao hata mimi wamenifanya kufikia hii hatua.
Okay.
Sherehe nzuri.
Kwa hiyo utamtuma mtu mzima akaongee na mama.
Lazima niongee na mtu mzima kidogo ambaye aenda akaongee na mama, amjenge mama, amweke kwenye ramani ili aweze kuelewa kwamba nini maana maisha na nini maana utafutaji. Yes, nadhani atakaa sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, ni kwamba huyu ni Tajiri Chui amezungumza baada ya mamake mzazi kukataa zawadi ya gari siku ya mwaka mpya. Nadhani wengi mliona namna bi mkubwa alivyokataa ile gari, na alizungumza maneno mengi mle ndani kwamba hii gari ni jeneza, hii gari ni kaburi, kijana ana mpango mbaya juu yangu. Sasa nikaona leo mimi kama PTV Tanzania nije hapa nipate machache kidogo na Tajiri Chui azungumze kupitia PTV Tanzania, lakini pia mafansi wote wa PTV Tanzania mpate kusikia Chui anazungumza nini baada ya mamake mzazi kukataa zawadi ya gari. Asante sana mtazamaji wa PTV Tanzania kwa kuwa nasi. Cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania. Shukrani sana Chui.
Aisee, nashukuru sana PTV eh? PTV nashukuru sana Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.